Zuena Athman Bushiri, tajiandaa Profesa Kabudi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kunipa nafasi niweze kuchangia miswada hii mitatu ambayo iko mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea miswada hii mitatu katika bunge letu. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri Jenista Mhagama na pacha wake Umi kwa kazi nzuri walizofanya za kutuchakatia miswada hii. Nisisahau kamati ikiongozwa na kaka yangu Mhagama kwa kazi nzuri ambao wameifanya kwa kuchakata misaada hii na kutuletea katika bunge letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitachangia, nitaanza na mswada wa sheria ya uchaguzi ya wabunge na madiwani. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika taarifa nilivyopitia nimeona kwamba mapendekezo ya serikali haikuweka kipengele cha uchaguzi wa kijinsia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipengele hiki ni muhimu sana. Wabunge wote waliosimama kuchangia hoja hii bungeni wote wameona kwamba ni kweli jinsia hasa ya kike inanyanyasika sana kipindi cha uchaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanawake wengi wana ari ya kugombea, wanawake wengi wanapenda kugombea uongozi mbalimbali, lakini kinachowashinda wanawake ni ule udhalilishwaji kipindi kile cha uchaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapoenda kama viongozi kushawishi baadhi ya wanawake wenzetu ili waingie katika michakato ya siasa kugombea nafasi mbalimbali, huwa wanageuka wanatuuliza, hivi nyie mnawezaje? Mnavumiliaje matusi mnayoyapata? Niseme kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, hali hii inafanya idhoofishe wanawake wengi ambao wana uwezo kugombea nafasi mbalimbali wakiogopa kudhalilishwa. Na niseme wanawake wote unaowaona wako katika hili bunge wamepitia matusi, wamepitia kudhalilishwa, wamepitia kudharaulika, wamedhoofika, lakini wamejenga ujasiri, kwa sababu hayo matusi, Waswahili tunasema hayakuandikwa usoni. Watatukana saa hizi na mimi baada ya masaa 6-7 naendelea na shughuli zangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hivyo, niipongeze sana kamati ilivyoona kwamba kuna umuhimu wa kuongeza ibara ya 135 ambayo itaitambua unyanyasaji wa kijinsia kama ni kosa la jinai. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ibara hii naamini kwamba sheria ikiwekwa ikasimamiwa vizuri na ikatekelezwa, tutakomesha kabisa utamaduni. Nasema utamaduni kwa sababu imeshazoeleka ikaonekana ni mambo ya kawaida tu. Sasa utamaduni ule wa kutukana, kila mtu ataogopa baada ya kuona kwamba kumbe nikitukana kuna sheria. Lakini pia waliweka adhabu, kamati iliweka adhabu ambayo adhabu ilikuwa ni kifungo kisichopungua miezi 6 na kisichozidi miaka 2. Na ingine ilikuwa ni faini isiyopungua miaka 2 na isiyozidi miaka 5. Mheshimiwa Spika, mimi napendekeza hii habari ya faini tuitoe kabisa. Faini watu wanaweza akamchangia, hata kama mtu ameambiwa faini yake ni milioni 5, atachangiwa na atasaidiwa na atatoka. Mheshimiwa Naibu Spika, nawaomba wabunge wenzangu wote tuweke adhabu ya kifungo. Mtu atakapofanya kosa akiacha familia yake akaenda kutumikia jela, Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini kwamba wengi watakuwa wanaogopa hilo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu ili tuikomeshe pia hii tabia, ni vizuri wote tukalindana, kwa sababu inawezekana kwamba mgombea mwenyewe hafanyi ile kazi, lakini anatafuta watu wa kumdhalilisha yule mgombea mwingine. Niseme hii imetokea kule Moshi Manispaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kule Moshi Manispaa kuna vurugu sana kipindi cha uchaguzi, na unakuta saa nyingine tuko kwenye mikutano ya hadhara, wanakodishwa vijana, wanakuja wanajificha, kwa sababu mazingira yetu kule kidogo tuna migomba.
Wanakuja wanajibana mahali, wanaturushia mawe wakati tukiwa tunafanya mikutano yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii sheria ikiwekwa ihakikishe kwamba inasimamiwa na itekelezeke. Baada ya hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitachangia sheria ya marekebisho ya vyama vya siasa. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, nitaongelea swala ya idadi ya wanawake kwenye vyombo vya maamuzi vya vyama vya siasa. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia idadi ya wanawake kwenye vyombo vya maamuzi imekuwa ndogo sana. Na hii ni kuanzia kwenye ngazi ya mabalozi, wenye viti wa vijiji na mitaa, madiwani wa kata na wabunge wa majimbo. Natoa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, wa madiwani. Kwa mfano Moshi Manispaa tunazo kata 21, lakini madiwani wa kike wa kata ni wawili tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ukiangalia Same Mashariki wanazo kata 14, madiwani wa kata ni mmoja tu. Ukirudi Same Magharibi ziko kata 20, madiwani wanawake wa kata ni wawili tu, na majimbo mengine hivyo hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninapendekeza kwamba tuhakikishe kwamba wanawake kwenye vyombo vya maamuzi wasipungue 30%. Pia napendekeza jambo hili liwekwe kisheria na hii sheria isimamiwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sina zaidi ya hapo, lakini niwaombe wabunge wenzangu wote tuhakikishe tunapitisha miswada hii kwa 100% ili iwe sheria za nchi yetu. Asante sana.
Asante Profesa.